Haya, tupo, nimekuja katika eneo jingine. Hapa ni eneo ambalo lina shughuli za naona kuna miche ya bustani, kuna michicha, kuna minazi, kuna vitu vingine hapa, sijui mitunguli, mibilinganya. Sasa naomba kwanza nifahamu, mbona mambo haya na SUZA na sisi tumezoea kwamba, kwanza samahani, niambie jina lako kwanza.
Ndio. Jina langu ni Ahmed Makame Salim, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, lakini kutoka Chuo cha Kilimo Kizimbani, kwa sababu SUZA kama tunavyojua ina faculty nyingi, kwamba ina campus nyingi ambazo kwa zinajishughulisha na mambo mbalimbali. Ni Chuo cha Kilimo Kizimbani ni miongoni mwa campus ya SUZA. Kwa hivyo Chuo cha Kilimo Kizimbani kinajishughulisha na mambo ya kilimo na mifugo. Na hapo katika ambalo kuwa eneo ambalo kwa upo sasa hivi ni eneo ambalo kuwa tunajishughulisha na mambo ya kilimo, lakini kilimo hichi ni katika kilimo ambacho kuwa ni cha, nasema ni kilimo cha mjini au kilimo cha jikoni. Tukisema kilimo cha jikoni tunakuwa tunazungumzia mambo sana ya mboga mboga tayari, lakini hapa tunamuonesha mkulima au wale watu ambao wanaishi mjini kwamba wanaweza wakalima hata kama hauna sehemu ya kulima. Kwa sababu gani? Kama unavyoangalia mjini hakuna sehemu kama maeneo ya kulima, lakini unaweza kutumia kilimo kwa mfano kama hichi hapa cha mjini, na unaweza ukapata mazao mazuri, unaweza ukavuna na nyumbani ukala wewe mwenyewe.
Mtazamaji wangu, kama utakuwa unaangalia vizuri hapa anachozungumzia mtaalamu ni kwamba hichi kinaitwa kilimo cha mjini. Yaani hapa kuna mti aina ya mtango huu bila shaka.
mtango,
Alafu hapa kuna chupa ya drop imekatwa vizuri. Chini kuna some sort ya drip ambayo inamwaga maji katika eneo lake. Chini kuna debe limejazwa udongo. Kwa hiyo huu mtango unachipua na umeanza kutoa matunda pasina kugusa ardhi. Manake ni kilimo cha kisasa kabisa ambacho kinapatikana katika chuo kikuu cha SUZA campus ya Kizimbani, kwa mtaalamu alivyosema inaitwa kinaitwaje?
Chuo cha Kilimo Kizimbani, School of Agriculture.
Chuo cha Kilimo. School of Agriculture.
Yes.
Haya ni mambo mazuri sana ambayo hebu tusogee huku. Na hapa nimekutana na mibilinganya ambayo inaonekana kabisa nayo ina kiwango bora kabisa kwa sababu haijagusa chini. Kwa mtu ambaye anaweza akalima hata katika nyumba yake, maana yake bila kuwa na shida yoyote ile. Hii ni kusema kwamba kwa wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hichi, katika campus yenu, wanao uwezo na wao pia wa kufunzwa namna hii ya uoteshwaji wa mazao haya.
Chuo kama chuo kinakuwa kina mbinu mbalimbali ambazo kwa zinaweza zikamfahamisha mwanafunzi ili anapotoka, ili anapomaliza asiwe anakaa kaa tu nyumbani. Tayari kama nyumbani hauna sehemu kubwa ya kulima, unaweza ukalima, yani unaweza ukafanya tu kwa mfano kama hii hapa garden yako, unaweza ukavuna vizuri tu, na wewe mwenyewe unakuwa unajijua kama mimi nimetumia kiwango gani cha dawa au kiwango gani cha mbolea ili kisiweze kupata athari katika mwili wako.
Labda katika banda lenu mwitikio ukoje wa wananchi kuja kuangalia mambo mazuri yanayopatikana katika chuo cha SUZA?
Kwa bahati nzuri sana niseme tunafurahi sana katika mabanda yetu ya SUZA au mabanda hususan mabanda ya kilimo kwamba au katika eneo hili hapa hususan watu inakuwa linawavutia sana kutokana na ile mbinu ambayo kwa tunaonesha hapa kwamba mtu pengine anakaa mjini lakini akija hapa anaona hakuna zao ambalo kwa lipo chini katika hii sehemu, lakini anaona mazao yamezaa vizuri tu. Kwa hiyo watu inakuwa inawavutia na wengine wanakuwa wanachukua mawasiliano yetu ili mtu pengine anataka kufanywa decoration katika sehemu yake au nyumbani kwake, vile tuweze kwenda kumfahamisha na tuweze vile vile kwenda kumpatia hiyo elimu ambayo tupo nayo na sisi.
Binafsi nimevutika sana kwa kiasi kikubwa na harakati zinazofanyika katika banda hili. Mimi ni mdau mzuri sana wa kilimo, hususan kilimo cha mboga mboga kama hichi, na elimu ambayo nimeipata hapa leo huenda ikawa ni chachu na mimi kunifungua kuanzisha sijui niite bustani ya mazao katika nyumba yangu. Asante kwa kuniangalia na nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.